Msichana, ukitaka kufanikiwa sana na kwa haraka kwenye haya maisha, jitahidi sana kuwa na marafiki wachache sana, especially marafiki wa kike. Jitahidi kuwa na rafiki wa kike mmoja tu au wawili ambao wamekuzidi sana kiuchumi. Yaani hakikisha wao wamekuzidi sana kiuchumi. Na unapokuwa nao karibu, jitahidi sana kuwa msikilizaji, usiwe mwongeaji, ili uweze kujifunza wao wanafanyaje mambo yao, na utajifunza vizuri, na mwisho wa siku utakuwa na maendeleo kama wao au kuwazidi kabisa. Na kitu kingine, epuka sana hawa marafiki ambao unakuta muda wote ni wasengenyaji. Yaani unakuwa na kikundi chako cha marafiki wa kike ambao muda wote wanasengenya, muda wote wanaongelea habari za wanaume, muda wote wamekaa kuwaza tu mshahara unatoka lini, mshahara, mshahara, yaani wanawaza tu mshahara. Yaani hawana akili ya kukaa na kufikiria vitu vipya, kujisomea, kufanya vitu vipya, kuwa wabunifu. Epuka sana hao marafiki, kwa sababu mwisho wa siku ukikaa na marafiki watatu wasiojitambua kama mtoto wa kike, wewe utakuwa msichana usiyejitambua wanne. Yaani be very very careful. Na ukijitahidi kukaa na wasichana wanaojitambua, hata kama ni mmoja, wewe utakuwa ni wa pili unayejitambua. Ukikaa na kundi la watu wadada wawili wanaojitambua sana, wanaojielewa, waliopiga hatua kwenye maisha, na wewe utakuwa mdada wa tatu ambaye unajitambua sana na utakayepiga hatua kimaisha. Kwa hiyo be very very careful kuchagua ni nani unakuwa naye karibu, especially unapokuwa msichana mdogo. Yaani jitahidi sana kujua unakuwa na kina nani. Wasichana wengi sana leo wamepotezewa maisha na wenzao tu, makundi. Yaani unakuwa na kikundi chako fulani hivi ambacho ni cha umbea, unafiki, kutegemea chanzo kimoja cha mapato, watu wasiokuwa na akili kwamba like tufanye kitu gani ili kusudi mambo yakae sawa, tufanye kitu gani. Unakuwa na marafiki ambao muda wote wana complain, they are always complaining. Baby, watakudumbukiza kwenye shimo, watakudumbukiza shimoni na utajuta.